Ndugu wanahabari, kwa mwaka huu nimetoa hati mbaya kwa taasisi zifuatazo: Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga, Halmashauri ya Singida, Halmashauri ya Wilaya ya Itigi, Halmashauri ya Wilaya ya Igunga, Wilaya ya Sikonge, Wilaya ya Urambo, Wilaya ya Momba, Manispaa ya Tabora, Tume ya UNESCO, Hospitali ya Rufaa Morogoro. Hizo ni hati mbaya, lakini pia nimetoa hati zenye mashaka kwa taasisi 81. Hati hizo zina mashaka taasisi 81. Katika hili niseme serikali kuu wanajitahidi kwa sababu vitabu vyao wanatengeneza kutoka kwenye mifumo, lakini serikali za mitaa mfumo wao hautoi vitabu, wanatoa nje ya mfumo, na vitabu vyao kusema kweli haviko vizuri. Nitoe wito kwa serikali watoe mafunzo kwa wahasibu wa serikali za mitaa ili waweze kutengeneza vitabu kulingana na matakwa ya standard za kimataifa. Tumechukua mfumo wa IPSAS, ni muhimu wakazingatia mfumo huo katika kutengeneza vitabu. Vitabu vyao sio vizuri. Unakuta mtu anapachika figa ili kubalansisha vitabu, kitu ambacho si sahihi. Tukimwambia rekebisha, akirekebisha anaharibu tena. Kwa hiyo vitabu tunakuwa tunarudia rudia kurekebisha mpaka mwisho tunamaliza ukaguzi, vitabu havijakaa vizuri. Kwa hiyo ni wito wangu wazingatie hilo ili waweze kutengeneza vitabu vizuri kwa manufaa ya nchi, kwa sababu kutengeneza vitabu vikaeleza kitu ambacho umekifanya ndio accountability yenyewe hiyo. Kwa hiyo ni muhimu halmashauri, hasa halmashauri, ukizingatia, ukiangalia serikali, kati nyingi ambazo za mashaka ni za serikali za mitaa, na tumefanya kazi kubwa sana kuwasaidia, na kazi ya mkaguzi ni kukagua, sio kutengeneza hesabu. Kwa hiyo wajitahidi, manake mwaka kesho tena tukuta hali ni mbaya, hati zinaweza zikaongezeka, hati ambazo za mashaka au hati mbaya. Wajitahidi, na nimeshaongea na uongozi wa wizara TAMISEMI kwamba tukutane na wakurugenzi, ofisi yangu ikutane na wakurugenzi, wahasibu na watunza hazina pamoja na wakaguzi wa ndani ili kuweza kuongelea swala hili, haliko vizuri. Tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa kwa miaka iliyopita. Katika ukaguzi wangu mwaka huu nilifanya tathmini ya utekelezaji wa maendeleo ya mapendekezo ambayo niliyotoa miaka ya nyuma. Kati ya mapendekezo 8440 yaliyotolewa miaka iliyopita, mapendekezo 2610 sawa na asilimia 80 yametekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 2662 sawa na asilimia 30 utekelezaji wake unaendelea. Aidha, mapendekezo 2292 sawa na asilimia 26 utekelezaji wake haujaanza. Mapendekezo 751 sawa na asilimia 9 yamerudiwa. Na mapendekezo 426 sawa na asilimia 5 yamepitwa na wakati. Hilo utaona kwenye jedwali jinsi ambavyo mapendekezo haya tuliyotoa, mengine yametekelezwa, mengine hayajatekelezwa kwenye ukaguzi. Na ukaguzi wa ufanisi pia kuna mapendekezo ambayo yaliyotekelezwa kikamilifu ni 14 kati ya mapendekezo no, yaliyotekelezwa kikamilifu ni 9 kati ya mapendekezo 63 niliyotoa. Yaliyotekelezwa kiasi ni 38 kati ya mapendekezo 63, yasiyotekelezwa kabisa ni 15, yaliyopitwa na wakati pendekezo moja. Kwa hiyo kwa ujumla utekelezaji wa mapendekezo niliyotoa hauridhishi, ikizingatiwa kuwa ni asilimia 14 tu ya mapendekezo ya serikali ya upande wa serikali za mitaa, no, upande wa ukaguzi wa ufanisi ambayo mapendekezo yote yaliyotolewa yametekelezwa kikamilifu. Hivyo jitihada zinahitajika, na kwenye serikali na serikali mitaa na serikali kuu ni asilimia 30 tu yaliyotekelezwa kikamilifu. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo yake aliyotoa siku na kabidhi ripoti kwamba wahusika watekeleze mapendekezo ambayo nimekuwa nikiyatoa. Utekelezaji wa mapendekezo na ushauri unaotoa utasaidia kuimarisha mifumo ya udhibiti wa ndani na hivyo kuongeza mapato na kupunguza matumizi ya serikali, kwani hoja zingine zimekuwa zikijirudia kwa kuwa husika wanaacha tu kutekeleza mapendekezo na ushauri ninaotoa. Sasa nije kwenye matokeo ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2019-2020. Ndugu wanahabari, naomba sasa niwape matokeo ya ukaguzi niliofanya kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2020. Matokeo ya ukaguzi wa serikali kuu. Mwenendo wa deni la taifa, deni la serikali. Deni la serikali hadi kufikia tarehe 30 Juni 2020 lilikuwa shilingi trilioni 56.76, ambapo deni la ndani lilikuwa shilingi trilioni 15.52 na deni la nje ni shilingi trilioni 41.24, ikiwa ni ongezeko la shilingi trilioni 3.65 sawa na asilimia 7 ikilinganishwa na deni la shilingi trilioni 53.11 iliyoripotiwa mwaka wa fedha wa 2018/19. Ongezeko la deni la sasa hivi linajumuisha bilioni 252 652 za deni la ndani na shilingi trilioni 3 za deni la nje. Hadi kufikia Juni, deni hili lilikuwa likihimilika kwa vigezo ambavyo vinaangaliwa, lakini limekuwa likiongezeka kila mwaka.